Ndugu yangu katika Kristo na dada yangu, karibuni sana katika broadcast hii. Tunafurahi ya kwamba umepata nafasi ya kuweza kutufuata katika Facebook na katika njia yoyote ile ambayo unatufuata nayo. Tunafurahia ya kwamba umelike page yetu na tunafurahia ya kwamba unazidi kutoa comment zako ambazo zinatusaidia katika kuweza kuendelea. Pia kwa yule ambaye anaweza kushare na wengine, inafurahia sana ili nao wakabarikiwe jinsi ambavyo unabarikiwa. Tulipokuwa pamoja wakati wa mwingine, tuliweza kuangalia jambo linalohusiana na wakati wa mateso na ugumu. Tukaona ya kwamba sio jambo la kuchagua kuwa muumini kuweza kurudi nyuma, lakini sisi ni wale ambao tunasonga mbele hata uzito kuweko, hata tunaweza kuokolewa. Tulitazama katika kitabu cha Yohana sura ya 21 na tukakuta mahala ambapo wanafunzi baada ya kuteswa na kufa kwake Yesu Kristo katika kuangikwa msalabani, waliweza kuvunjika moyo sana, waliweza kuumia mioyoni sana. Na katika hali hii ya kuwezwa, Petero akaleta hoja ambayo tuliona ilikuwa ni ya kurudi kwenda kuvua samaki. Na kweli wengine nao waliona ni sawa, wakiwa sita waende kwa pamoja, wakaenda mpaka ziwa la Tiberia waende wakavue samaki. Lakini huko ndiko ambako Kristo aliyefufuka aliwakuta. Hawakujua ni yeye. Lakini baada ya kuwa pamoja nao na kukuta ya kwamba hakuna kitu walikuwa wamepata, aliwaelekeza na wakavua samaki wengi sana. Baada ya kuwa pamoja nao, aliweza hata kuwasaidia katika kuwa na breakfast na akaongea nao. Hata ikawa ya kwamba akiongea na Petero, aliweza kumuuliza kama anampenda akaweze kuweza kurudi tena na kuwa jinsi ambavyo alimfanya kuwa yeye ni wa kuwalinda na kuwachunga kondoo wake. Na hivyo tukakuta ya kwamba Yesu Kristo akiwa wa urejesho, na tukaona ya kwamba ni vema hata kama kuna ugumu, tujue ya kwamba huko nje hatuwezi saidika. Kando na Yesu hatuwezi kufaulu. Kando na Yesu ni bure tu. Na tukakuta pia ya kwamba tukikutwa na Yesu katika hali hiyo, just in case ya kwamba unaweza kuwa umerejea nyuma kwa njia moja ama nyingine, ukubali urejesho wake, naye atakutenda mema na atazidi kukuinua. Hivyo siku ya leo ni katika sehemu ya pili ambapo tunaangalia tusirudi nyuma, tukiangalia Yesu aliona ya kwamba kuna kitu kinahitajika, kuna jambo linalohitajika ili liwe na mitume, ili ya kwamba kazi ambayo amewaachia ya kueneza injili ikaweze kuendelea. Nayo ni nguvu za Roho Mtakatifu. Na leo ndio tutaangalia kuhusiana na Roho Mtakatifu, na tutasoma na kuona ya kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu za kutusaidia katika safari hii ya wokovu. Na tutasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi mstari wa 14, ambapo inasema hivi: Mpendwa Theofilo, katika kitabu changu cha kwanza nilikuandikia kuhusu mambo yote aliyotenda Yesu hadi wakati alipopaa mbinguni. Kabla hajachukuliwa juu, aliwapa mitume wake maagizo kwa njia ya Roho Mtakatifu. Alijionyesha kwao akiwa hai muda wa siku 40 baada ya kufufuka kwake. Akawahakikishia kwa njia nyingi ya kuwa ni yeye, na akaongea nao kuhusu ufalme wa Mungu. Wakati mmoja walipokuwa nao, aliwapa amri hii: msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi aliyotoa Baba, ambayo mmekwisha sikia nikiizungumzia. Kwa maana Yohana aliwabatiza kwa maji, lakini baada ya siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu. Mitume walipokutana na Yesu walimuuliza, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Waisraeli ufalme? Yesu akawaambia, si juu yenu kufahamu wakati wa majira ambayo yamewekwa na Baba kwa mamlaka yake, lakini mtapokea nguvu akisha wajilia Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Yudea yote na Samaria hadi mwisho wa dunia. Baada ya kusema hayo, wakiwa wanamtazama, alichukuliwa juu na wingu likamficha wasimuone tena. Walikuwa bado wakitazama macho yao mawinguni alipokuwa akienda. Ndipo ghafla wanaume wawili waliovaa mavazi meupe walisimama karibu nao. Wakasema, ninyi watu wa Galilaya, Mbona mnasimama hapa mkitazama mbinguni? Yesu huyu huyu aliyechukuliwa mbinguni atarudi tena kama mlivyomwona akienda mbinguni. Ndipo mitume waliporudi Yerusalemu, wakatoka mlima wa Mzeituni ulioko umbali wa kilomita 1 kutoka mjini. Walipoingia mjini Yerusalemu, walikwenda katika chumba cha gorofani walipokuwa wakiishi Petero, Yohana, Yakobo na Andrea, Filipo, Tomaso, Bartholomeo na Mathayo, Yakobo mwana wa Alfayo na Simoni aliyeitwa Mzalendo, na Yuda mwana wa Yakobo. Hawa wote waliamua kuwa kauli moja, kutumia muda wao wote kusali wakiwa pamoja na wale akina mama, Mariamu mama yake Yesu pamoja na ndugu zake. Tunaona ya kwamba kile kinaonekana hapa ni kwamba Yesu aliwaahidia kile ambacho kinahitajika kwao ni ya kwamba watapokea nguvu, na ilibidi wagoje mahali pamoja, na hivyo ndivyo walifanya. Na kwa hivyo kitu cha kwanza katika hali hii ya kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yao, kwanza ni kuweza kupokea habari na Yesu Kristo ya kwamba wanahitaji nguvu katika maisha yao, ya kwamba wasihubiri na wasieneze injili kwanza, lakini wagoje mpaka wampokee Roho Mtakatifu ambaye atakapokuja watakuwa na nguvu za kufanya kazi ile. Na tunakuta ya kwamba kitu cha kwanza walitii, hawakutoka Yerusalemu. Jambo la pili, tunawaona ya kwamba walikaa katika hali ya kugoja. Mtu ambaye anakaa katika hali ya kugoja ni mtu anakaa katika hali ya kutamani jambo. Na kweli walitamani hizo nguvu ambazo Yesu Kristo aliwaambia, huyo Roho Mtakatifu ambaye ni ahadi ya Baba, walikaa wakigoja. Kwa hivyo tunaona ya kwamba jambo la pili kuu ni kwamba walikaa katika kule kutumaini na katika kule kugoja. Na tunasoma katika sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa tatu, tunakuta ya kwamba wao wanajazwa katika siku ya Pentekosto. Waumini wote walikuwa wamekutana mahali pamoja, na ghafla sauti kama mvumo mkubwa wa upepo ukawashukia kutoka mbinguni, ukajaza nyumba yote walimokuwa wamekaa. Pakatokea kitu kama ndimi za moto ambazo uligawanyika ukakaa juu ya kila mmoja wao. Wote walijazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyo wajalia kusema. Wakati huo walikuwepo Yerusalemu Wayahudi wamcha Mungu kutoka nchi zote za dunia. Na kwa hivyo tunakuta ya kwamba katika kule kugoja kuna mambo yalitokea. Ahadi ile ambayo Mungu alikuwa amewaahidi, Yesu Kristo alikuwa amewaambia, wakiwa wanagoja na wakiwa wanaomba, wakiwa wanatumaini na kugoja sana, Roho Mtakatifu akashuka, kukawa na upepo, ndimi za moto zikaketi kwa kila mmoja wao. Na katika hali ile ahadi ikatendeka, miujiza ikatendeka, wakajazwa na Roho Mtakatifu wote, wakaanza kunena kwa lugha. Na hapa tunaweza kusema ya kwamba mabadiliko makubwa yakaweza kuwapata. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu alija juu yao, wakanena kwa lugha, na hata tunaelezwa ya kwamba waliokuwa kule walisikia wakiongea kwa lugha za kwao. Ni kwa sababu Roho aliwasaidia. Na jambo la tano ambalo lilifanyika ni ya kwamba walipata ujasiri. Ujasiri katika kunena na katika hata kupitia katika mateso. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji, wakati ambapo Roho Mtakatifu anapotujia katika maisha yetu, kwa sababu yeye ni wa muhimu sana katika maisha yetu, tunapopitia katika hali zote na katika mambo yote, analeta ujasiri. Tunamuona Petero akisimama wakati huo ili kuonyesha mabadiliko ambayo Roho Mtakatifu analeta tu kwa mara moja. Petero aliyekuwa muoga, aliyemkana Yesu, ambaye aliogopa mateso. Petero yeye kile ambacho kilifanyika ni kwamba alisimama akaanza kunena na kuhubiri Injili na kusema ambayo yametendeka, kinyume na walivyofikiria ya kwamba hawa watu ni walevi. Yeye akaendelea kuelezea huku Roho Mtakatifu akimsaidia kukumbuka maandiko yaliyokuwa yamenenwa na jinsi ambavyo ahadi ya Baba ilivyokuwa, na akaendelea kunena kwa ujasiri mkubwa Hata ungeogopa kushindwa huyu ni nani? Ni Petero aliyeogopa yule msichana aliyemwambia walikuwa na Yesu? Ni Petero aliyekuwa anaogopa hata na askari? Na kwa hivyo tunakuta kile kilichofanyika ni kwamba ni Roho Mtakatifu aliyemjaa maishani mwake, akalete ule ujasiri, akalete ile hali ya kutaka kuendelea na kusimama wima. Na kwa hivyo katika hali hiyo na katika kunena, tunakuta sio watu wachache waliokuweko. Maandiko yanazidi kusema ya kwamba palikuwa na watu zaidi ya watu 3,000. Ni kwa sababu waliookoka siku hiyo na kutubu dhambi zao kutokana na mahubiri yaliyokuwa yamejawa na ujasiri na nguvu za Roho Mtakatifu, ni watu 3,000 ambao waliokoka. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na kwa hivyo tunaona ya kwamba, mpenzi mtazamaji na msikizaji, kile ambacho chaweza kutusaidia tangu ulipompokea Yesu Kristo ni ya muhimu sana. Baada ya ubatizo ni vizuri kupokea pia na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni ya muhimu utamani ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni ya muhimu wewe ambaye hujajazwa ukae na kugoja na kutamani na kukaa katika gorofa ya juu katika kugojea na katika kumwamini Bwana, nawe utampokea, atakupea ujasiri. Jambo lingine tunaona ni kwamba wakati ambapo mitume walishikwa na kufungiwa gerezani, tunakuta ya kwamba walikuwa na ujasiri mkubwa wa kuwa ya kwamba hawangemkana Yesu Kristo. Waliendelea kumtukuza, waliendelea kuomba, waliendelea kumwabudu, naye akawapa ujasiri, na hata miujiza ikazidi kutendeka ya hali ya juu, kwa sababu hata walifunguliwa gerezani, lakini wakakataa kumkana Yesu Kristo. Walipoitwa penye kufanyiwa kesi, na wakafanyiwa kesi, wakaambiwa waache kuhubiri. Walisema, nyinyi wenyewe muangalie, je, ni lipi ambalo tutalitenda? Ni nyinyi tutatii ama tutamtii Mungu? Walichagua kumtii Mungu hata baada ya kuchapwa viboko. Na tunakuta ya kwamba ule ujasiri na kuamua ya kwamba hawezi kurudi nyuma ni nguvu zitokanazo na Roho Mtakatifu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, naleta kwako siku ya leo ya kwamba unahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Hata wewe uliyejazwa unahitaji kuendelea kujazwa, na wewe ambaye hujajazwa endelea kutamani, uendelee kugojea na kutii katika Kristo Yesu, naye atakusaidia na atakupa nguvu za kuweza kuendelea na kushinda yote yatakayokuja kwako. Jina la Bwana litukuzwe. Nataka tuombe. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwema na mwaminifu, uliyemtuma Yesu Kristo na akalete hata na kusema juu ya ahadi yako Bwana, siku ya leo tunakushukuru ni kwa sababu ya ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu wote ambao wamejazwa wana nguvu za kuweza kuendelea kusimama imara dhidi ya mateso, dhidi ya mwingilio, na hata kuwa na ujasiri wa kunena neno lako. Bwana, tunaomba ni kwa sababu ya wale ambao hawajajazwa, wakatamani na wakatafute na wakagoje nao wakajazwe, ili wapate ule ujasiri wa kuweza kutangaza Injili Yerusalemu, Judea, Samaria, hata na ulimwengu kote, wakiwa na ujasiri utokao mikononi mwako. Tunakutukuza, tunakuinua, kwa maana wewe ni mwema na wewe ndiye yule jana na leo hata milele. Na waombea wote ambao ni wagonjwa wakapokea uponyaji wao katika jina la Yesu. Wote ambao wanauoga, na kemea ule uoga katika jina la Yesu, na wakajazwe na ujasiri wa kusonga mbele katika kukupenda na kukutukuza siku zote za maisha yao. Kwa Kristo Yesu Bwana wetu tumeomba na kuamini.